Langu ni Abdulwahid Ali Hassan, mkazi wa Fuoni. Kiukweli tukizungumzia siku ya wanawake duniani ni siku ya maana sana na ya msingi na kila mtu, manake siku hii inaweza ikatumika kuweza kuhamasisha zaidi wanawake ambao pengine wamekaa tu majumbani wakitegemea kila kitu wapate kutoka kwa mwanaume. Haya maisha ambayo tunaishi sasa si maisha ya mtu kusema akae tu ndani, manake kila mtu ana uwezo wa kutoka na kwenda kufanya kazi ili mradi tu hakiuki maadili yaliyowekwa. Lakini siku hii ya wanawake pia inaweza ikatumika kuhamasisha zaidi wale wanawake wa vijijini. Manake tumeona mara nyingi tu shughuli kama hizi za wanawake zikifanywa mijini, lakini kule vijijini kabisa kuna watu ambao wanajua majukumu yao ni kutoka kwenda kutafuta chakula kawaida, lakini kuna mambo mengine ya kimsingi wanaweza akayafanya. Lakini jengine zaidi, sasa hivi tuko kwenye tatizo zima hili la udhalilishaji. Udhalilishaji umekuwa kama doa kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tukiwa tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani, pia tuangalie nafasi ya mwanamke kama ilivyokuwa zamani kwenye swala zima la malezi. Wanawake wengi sasa hivi hawana muda kabisa wa kuweza kukaa na familia zao. Kazi mambo haya yalioingia utamaduni wa kuiga masherehe ya harusi. Harusi kabla ya kufanywa kuna sherehe nyingi zinafanywa, baada ya harusi kufanyika kuna sherehe nyingi zinafanyika. Kwa hiyo unakuta mzazi hana muda kabisa wa kuweza kukaa na mtoto wake. Mzazi anaweza akambaini mapema pengine mtoto wake iwapo ametendewa vitendo vya udhalilishaji, lakini kwa sababu hana urafiki hapati muda wa kukaa na mtoto wake, vitendo hivi vinachelewa kugundulika. Lakini pia tukiwa tunaadhimisha siku hii ya mwanamke, tukumbuke kwamba mwanamke ana nafasi kubwa ya kuweza kuhamasisha jamii kwenye swala zima la uchangiaji damu. Tumeona kabisa mahospitalini kwetu wanawake ndio watumiaji wakubwa wa damu, lakini hadi leo hii watu ambao wanajitokeza kuchangia damu zaidi wanakuwa ni wanaume. Kwa hiyo naomba niwaombe tu wanawake popote pale walipo watumie nafasi hii ambao wanao ya ushawishi kwenye familia na watu wao wa karibu, wawahamasishe wao wanajitokeza mara kwa mara kwenye swala hili la uchangiaji damu.
Je, unaweza kutueleza umuhimu gani ambao uliona mpaka sasa hivi kuadhimishwa kwa maadhimisho haya kama wewe ni mwanamume?
Umuhimu upo mkubwa sana wa kuadhimisha siku hii ya wanawake. Kama ambavyo tumezungumza, siku hii inakuwa inawekwa kwa ajili ya kuonesha mafanikio ambayo mwanamke kapiga, lakini pia kuweza kujadili changamoto ambazo zinamkabili mwanamke kwenye jamii kiujumla. Na miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi yanaathiri kabisa jamii kama ambavyo nimezungumza, ikiwemo suala hili la udhalilishaji. Kwa hiyo jamii ikiwa inafahamu umuhimu wa mwanamke katika jamii pia na watu ikiwa wanathamini jitihada za mwanamke ambazo zinafanywa, kama sasa hivi tuna rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke, anafanya mambo mengi. Kwa hiyo yeye atumike kama kioo pamoja na wanawake wengine ambao wana nafasi mbalimbali kuweza kuwahamasisha wanawake, lakini pia wanawake ambao wana nafasi watumie nafasi hii kuweza kuwasaidia wanawake wengine ili na wao wafikie hatua fulani ya maendeleo. Kwanza, uwepo wa Mama Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umepelekea kuwepo kwa watu wengi ama kuchaguliwa kwa wanawake kwenye nafasi kubwa za kiserikali tunaziona kwenye maeneo mbalimbali. Hili ni jambo moja la kuweza kujivunia sana. Kwa muda mrefu tulikuwa hatuoni wanawake wakishika nafasi kubwa. Tukiangalia visiwani Zanzibar tuna katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi wa kwanza mwanamke ambaye hajawahi kutokezea katika historia. Tuna spika pia wa mwanamke. Kwa manake inaonyesha kwamba uongozi huu wa Rais Samia unakwenda kuwainua na kuwapa nafasi wanawake, na tunaona kabisa sehemu zote ambazo wanawake wamepewa nafasi wamefanya mambo makubwa na ya maana kuliko wengine, hata kuwazidi wanaume ambao kwa muda mrefu walikuwa na nafasi hizo. Cha kwanza kinachoonekana kabisa ni uelewa, manake watu kuhamasishwa zaidi kuweza kufahamishwa majukumu yao, lakini pia mtu baada ya kumfahamisha majukumu yake na pengine ukamfahamisha kuna vitu anatakiwa kufanya vya ujasiriamali, na sasa hivi tunaona katika maeneo mengi kuna vikundi vya ujasiriamali, lakini tuendelee kuhamasisha zaidi watu kuweza kujiingiza kwenye shughuli za kujiingizia kipato zikiwemo hizi za ujasiriamali, lakini pia tuweke mazingira, na kama Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyozungumza, tuna mipango Zanzibar ya kuweza kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo kupitia yale mipango ambayo rais ameendelea kuyazungumza na anatolewa, wanawake wazitumie hizi fursa. Lakini vipi wataweza kuzitumia fursa endapo hawajahamasishwa, hawajaelimishwa kuweza kujiingiza kwenye shughuli hizi za kujipatia kipato? Kwa hiyo napenda kumalizia kwamba wanawake wajikubali, wajiheshimu na wajitunze.
Na wao wenyewe wawe msaada kwa wanawake wenzao. Ukimwona mwanamke mwenzako anapotea ama anaelekea kwenye sehemu sio, mwelekeze. Usianze kukaa pembeni wewe ukaanza kumtilia fitna na kuanza kumsema. Wewe mwenyewe ndio mtu wa kwanza kuanza kubadilisha mwanamke mwenyewe.
Subiri, subiri. Sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Hadia Jikombo, natokea Fuoni. Mimi kama mwanamke nimekuja kwenye maadhimisho hapa ya kina mama. Kwa hiyo nimefurahi sana, na Mungu akijalia yawepo tena mwakani. Suala nimelichukulia, yani nimelipenda sana, nimefurahikiwa. Kwanza wanawake wamejitokeza wengi, na wanawake wamejitokeza hata kwenye kupima kule, naona wanawake wamejitokeza kwa wingi. Umuhimu naona wanawake tukiwezeshwa tunaweza, na tunakuja kwenye maadhimisho haya makundi kwa makundi. Kwa kweli maendeleo ya Mama Samia ni mazuri, na wanawake wengi wanampenda, wanaume wengi wanampenda, yuko vizuri tu.
Naitwa Tatu Mohamed, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kuangalia maadhimisho ya siku ya wanawake Zanzibar. Kweli siku ya wanawake imependeza, imefana na Mama Samia anaendeleza kulizungusha gurudumu la Tanzania. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Nadhani si kama tutapata nafasi nyingine kama yeye tena. Naona mambo mengi, mabadiliko mengi yani kwenye nyadhifa nyingi nyingi, wanawake sasa hivi tumeshika hatamu. Tangu mama kuingia, yani wanawake tuko juu, tunazidi kuongoza Tanzania kama tunavyoonekana kwenye sehemu sekta mbalimbali. Ingawa mimi nimekuja huku sio kwa ajili ya siku ya wanawake, lakini leo nimeona nije kiwanja vya Maisara kwa ajili ya kuangalia, kushuhudia, ingawa nipo kwenye kikazi kingine maalum. Yanaendeshwa vizuri kusema kweli, tunapata misaada, tunapata vitu vingi, tunazidi kutambulika kimataifa. Kwa kweli tunashukuru. Sio mwanamke sio kwa Tanzania, mwanamke ni ndio mama, ndio kila kitu yani. Anaendesha familia. Mwanamke anayebeba beseni analisha familia yake na nyumbani. Kwa hiyo wanawake tuko vizuri kusema kweli. Mama Samia na yeye anazidi kututangaza zaidi.
Nijie kwa imani kujieleza.
Watoke, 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 yani wanawake tujitahidi, tujitahidi, sio darasani, sio kwenye nini. Sisi wamama sasa hivi ndio tunaongoza kwenye vikoba, ndio sisi. Kila kitu wanawake tuna hela kuliko wanaume.
Ushauri wako mkubwa ni upi hasa?
Wanawake waendelee tu, tuendelee kuonekana, yani tuendelee kujitahidi kwenye mambo sekta nyingi zote. Kimasomo tuongoze, kwenye kila kitu tuongoze wanawake, tusibaki nyuma. Tumesema 50 kwa 50. Sasa na sisi nataka tuonyeshe 50 kweli imefanya kazi.
Nashukuru sana, asante.
Asante, nashukuru.
Rudisha jina lako na cheo.
Mimi naitwa Zuhura Saleh Amur, ni mratibu katika kitengo cha ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya ukimwi. Nimefurahi kufika hapa katika eneo hili ambaye leo tunaadhimisha na kusherehekea siku ya wanawake duniani. Lakini ningependa tu kuwatambulisha wanawake wenzangu, siku hii ina malengo yake. Siku hii tunatakiwa sisi wanawake tukae kwa pamoja na kujadili vipi tutaibua mbinu ambazo zitatuwezesha na sisi kuchangia maendeleo ya nchi yetu, ikiwemo kuanzia ngazi ya familia hadi kufikia ngazi ya taifa. Lakini pia tukumbuke kuna wanawake hapa Tanzania ambao ni kioo chetu. Kwa hiyo tuwatizame wao jinsi wanavyoendelea, wanavyoleta maendeleo katika nchi hii, ili na sisi iwe ni kigezo kwetu. Wa kwanza, napenda kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye amekuwa ni kioo kwa wanawake wa Tanzania, lakini pia kwa dunia nzima. Tunamuona jinsi mwanamke huyo anavyokabiliana na changamoto mbalimbali hapa Tanzania na anazitatua kwa amani kabisa, na wengi wao pia wanafarijika. Lakini pia tumemuona rais wetu huyu mpendwa jinsi anavyotafuta maendeleo. Anapanga mipango mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kuhakikisha kwamba yeye ikiwa ni mwanamke anaiwakilisha vizuri Tanzania, lakini pia anawaletea Watanzania maendeleo, hususan wanawake. Lakini pia tusisahau kwamba alipo mwanamke na mwanamme yupo. Kwa hiyo tulete usawa kuhakikisha kwamba wa jinsia zote mbili, kuhakikisha kwamba tunaadhimisha siku hii tukipanga malengo ya kufikia mbali zaidi kimaendeleo katika nchi yetu.
Lakini pia tusiwasahau wanawake wengine, wale wajasiriamali wadogo wadogo na wajasiriamali wakubwa. Tuhakikishe kwamba siku hii tunakaa kwa pamoja kupanga mikakati, tuone kwamba kila mwanamke anainuka kiuchumi, na anaponyanyuka mwanamke kiuchumi, tuhakikishe kwamba anachangia uchumi wa familia na anachangia uchumi wa taifa kwa jumla. Lakini sisi kama mlivyotuona hapa, tuko katika upande wa afya. Bila ya afya hakuna maendeleo. Kwa hiyo tumekutana hapa vitengo mbalimbali na wadau mbalimbali wanafika hapa kuona vipi katika hii nyanja ya afya tutahakikisha kwamba jamii yetu inabaki salama, inakuwa katika afya njema, ili kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya uchumi wa buluu, lakini pia tunafikia yale malengo ya Tanzania nzima kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwenye shughuli za maendeleo, tuhakikisha jamii iko katika hali ya afya bora. Kwa hiyo nimefarajika na washajihisha wanawake wenzangu tushiriki basi kwenye mambo mbalimbali ambayo yatatuwezesha sasa na sisi kuchangia chochote katika kuleta maendeleo ya familia, ya kijiji na pia kitaifa.
Asante sana.
Asante sana.
Naitwa Richard Omar Alfani, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya mkoa wa Magharibi Unguja. Sisi kwanza tuendelee kuwapongeza wananchi, lakini tupongeze serikali yetu kwa juhudi kubwa iliyofanya kwenye kuona kuna umuhimu mkubwa wa kuadhimisha siku ya wanawake duniani kitaifa kufanyika hapa Zanzibar, lakini sasa na kuona katika function hii kubwa ya kitaifa kumwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwanamke. Kwa hiyo kumeonyesha umuhimu mkubwa na siku ya leo, na ndio maana hata sisi vijana ambao tuko katika jinsia ya kiume tumeona tuje tushirikiane nao katika kuja kuwaunga mkono na kuwasapoti, kwa sababu tunaendelea kuamini kwamba hapana mafanikio yanayofanyika kwa mwanamume pasipo na mwanamke.
Naam, siku hii umeizungumzia kwa uwanja mkubwa sana, na unaweza kutueleza umuhimu mkubwa ambao uliuona mpaka sasa hivi kuwekwa hii siku ya wanawake duniani?
Umuhimu upo kwa sababu wanapata jambo la kwanza ni kujitambua katika mambo yao tofauti, lakini hata sasa tunaona katika nyanza mbalimbali ambazo zinaongozwa na wanawake zinaleta tija kubwa sana, na katika taifa letu nafasi kubwa sasa zimekuwa zinachukuliwa na wanawake ambazo zimekuwa na misingi. Maanake tukiangalia katika ngazi ya urais, jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tukiangalia uspika wa bunge, chombo kikubwa ambacho kinatoa maamuzi katika nchi, lakini haikuwahi kutokea. Lakini pia tuna waziri wa ulinzi, jambo ambalo sisi wengine tulikuwa katika tafakari zetu tunasema ni gumu kuweza kulisimamia mwanamke, lakini vyombo hivyo tunaviona, lakini katika mawaziri mbalimbali, lakini katika upande wa Zanzibar tunao viongozi wanawake na bado wanaendelea kufanya vizuri, na tumepata tija kubwa kuona tuna umuhimu sasa wa kuendelea kushawishi na kushauri katika nafasi mbalimbali kuendelea kushika wanawake, kwa sababu ile dhana ya kusema wanawake wanaweza wakiwezeshwa sasa imeondoka, lakini wanawake wanaweza bila ya kuwezeshwa, na mambo tunayaona hata nyewe wenyewe ndugu waandishi mnaendelea kuona tija kubwa inayopatikana katika serikali zetu kupitia maendeleo yanayofanyika yanayofanywa kupitia na wanawake.
Ndiyo, kwa njia hiyo hiyo umesema kuna msemo ambao mwanamke akiwezeshwa ndio anaweza, lakini sasa hivi ni haipo lugha hiyo. Je, unamtizama vipi mwanamke katika maendeleo haswa ya kitaifa?
Oh, mimi naendelea kuunga mkono sana katika maendeleo ya kitaifa kwa mwanamke, lakini sisi wenyewe tumekuwa mashahidi. Tanzania haikuwa katika sehemu hii tuliyokuwepo sasa, lakini tunaona jinsi ya spidi ambayo anaifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwetu sisi katika chama ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan, hapumziki, lakini huruma ipo kubwa, lakini ameenda kufungua fursa nyingi katika nyanja za kimataifa. Kwa hiyo tumemwona ana uthubutu, lakini ana uimara mkubwa katika kuhakikisha Tanzania inaendelea kupata maendeleo, lakini Tanzania inaendelea kuwa na ulinzi na usalama wa kutosha, haitetereki, na kazi zetu na mafanikio tunaendelea kuyapata ya kutosha katika taifa letu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa tu wa kuendelea wanawake kushika nafasi za uongozi, lakini kuhakikisha wanaendelea kuwa na elimu kubwa zaidi, kuhakikisha wanakamata na sehemu nyingine ambazo ilikuwa zinadhana kwamba haziwezi kwenda bila ya kushikwa na wanaume.
Kwa nyanja hiyo au katika mazungumzo yako ambayo ulosema, unawashauri nini haswa wanawake ambao walokaa nyumbani hawajishughulishi na kitu chochote?
Mimi ni washauri tu kwamba sasa ni sehemu kubwa ya kuhakikisha wanawake wanajikomboa katika sehemu mbalimbali, na mifano ndo wanaiona kupitia viongozi wetu. Lakini sasa kuna na wanaume ambao walikuwa wanabana fursa na nyanja kwa wanawake, nao niwape wito tu kwamba sasa ni sehemu ya kuwaachia wanawake, kwa sababu wana uwezo wa kutufikisha sehemu ambayo tunaitaka itakuwa na maendeleo mengi. Kwa hiyo wanawake waliokuwepo nyumbani, waliokuwa hawajishughulishi na walikuwa wanadhana kwamba mwanamke anaendelea kukaa nyumbani, sasa waondoe dhana hiyo, lakini waendelee kutafuta elimu, waendelee kupambana katika kuhakikishia nchi hii inapata maendeleo. Sisi tunakuwa na imani kubwa kila tukiona maendeleo yanakuja ambayo yanaletwa na Rais Samia. Sasa tuna imani kubwa, tunaona wanawake wana uwezo na tuendelee kuwapa fursa mbalimbali katika taifa letu.
Asante sana.
Nakushukuru.
Kwa jina naitwa Asaf Sufi Hassan, natokea jimbo la Malindi, lakini pia ni katibu wa umoja wa vijana wa wadi ya Malindi.
Naam, katibu, wewe kama mwanamke unaonaje maadhimisho haya ya mwanamke duniani?
Maadhimisho haya yako vizuri, lakini pia ni faraja hasa kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania, ndani ya nchi yetu ya Zanzibar, kwa sababu yatatuhamasisha vyema, lakini pia yatatuamsha vyema katika hii siku ya wanawake, katika mambo yetu ya wanawake na hasa uzalishaji na mambo mengine ya ajira na kujiajiri na ujasiriamali. Umuhimu wa maadhimisho haya tuliyoyapata ni mengi tu. Mojawapo ni kwa wanawake kuwa tunajitambua. Siku zote tulikuwa tunategemea kwamba kama hujasoma lazima ili uonekane na uwe mwanamke, manake kama hujasoma huwezi kujiajiri ama kufanya kazi nyingine. Lakini kupitia maadhimisho haya yanayofanyika, hata kama hayajafanywa makubwa kama hivi, kilichokuwa kinachotuamsha ni kwamba tumepata mwamko mkubwa wanawake ambao hatujaajiriwa. Manake tumekuwa tuna uwezo wa kujiajiri wenyewe kwa njia moja ama nyingine, kisiasa na kiuchumi. Manake tuna uwezo wa kujisimamia kupitia mambo haya ya maadhimisho. So wote, manake zamani ilikuwa ni walioajiriwa ndio wanajikuta smart tu. Lakini sasa hata kama hujaajiriwa serikalini upo smart tu, na kupitia mambo haya ndio yanayotuamsha. Haya maendeleo, na hasa tukimwangalia mama, mimi namuita mama. Tukimwangalia mama yetu wa Tanzania, maendeleo yako vizuri. Na kwa namna moja ama nyingine anasimamia vizuri sana hizi nyenendo za wanawake. Ukiangalia yeye alipo na wanaofuata wanawake wengine, madaraka wanayopata ni kwa sababu yake yeye, na kwa sababu anataka kuonesha dunia kwamba wanawake tunaweza. Kwa hiyo yuko vizuri na anatusimamia vizuri na anatufanya sisi wengine ambao tuko chini tujitambue na tuelewe nini tunafanya. Asante.